Ambapo taarifa zilizotoka ni kwamba mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP amemfutia mashtaka yote ya uhujumu uchumi na ugaidi mwenyekiti wa CHADEMA Freman Mbowe pamoja na wenzake watatu katika Mahakama Kuu ya Tanzania Division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi kwa sababu hana nia ya kuendelea na kesi hiyo. Kwa hivyo hata hivyo washtakiwa hao hawakufikishwa mahakamani leo kwa sababu mshtakiwa wa nne yani Freman Mbowe ni mgonjwa kwa mujibu wa taarifa ya afisa magereza. DPP ameondoa mashtaka hayo mbele ya Jaji Joachim Tiganga ambaye anasikiliza kesi hiyo nambari 16 mwaka 2021 ambapo washtakiwa hao leo walipaswa kuanza kujitetea. Na nikukumbushe tu kwamba Husna ni kwamba washtakiwa hao walikaa mahabusu kwa siku 226.
Okay.
Ehe, kwa hivyo ndivyo ilivyokuwa zaidi.
Siku 200 ni siku nyingi sana.
226, yes. Kwa hivyo zaidi utaweza kupata kupitia Habari Clouds na kupitia taarifa za alasiri.
Okay.
Yeah.
Kwa maana hiyo ni kwamba kesi hakuna tena kwa maelezo hayo.
Hakuna tena, hana nia ya kuendelea nayo kusikiliza. Yes.
Na hilo ndio kubwa ambalo kwa watu hata kwenye comment walikuwa wanauliza. Kwa hiyo kama hajafikishwa mahakamani, kwa hiyo anaweza akatokea gerezani. Nikajaribu kumuuliza Sofia hapa, anaweza akatokea kule kwa sababu sheria hatujui sisi. Sijajua upande wako.
Aha, kwa sababu tayari ameshasema kwamba hana nia ya kuendelea na kesi na kwa maana hiyo wanaachiwa huru. Kwa hivyo inategemea hapo alipo yuko wapi, kwa sababu kama ulivyoweza kusikia ni kwamba hakufika leo pamoja na wenzake wanne kutokana na hali yake ya kiafya.
Wanaachiwa huru. Ndio.
Kwa hivyo sasa tutaweza kujua zaidi baadaye kwamba je, ametokea hapo hapo kupelekwa ama yuko hospitali au yuko wapi, tutaweza kujua baadaye zaidi.
Aha.